Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera amepiga marufuku wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kumuongezea muda mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa daraja linalounganisha vijiji vya Mkandami kupitia kitongoji cha Nyaludung, kijiji cha Mawindi na Manienga, kata ya Mawindi, kama akishindwa kumaliza mradi huo ndani ya muda alioongezewa kwa sasa kukamilisha mradi huo ifikapo Juni 30. Akizungumza na wananchi wa kata ya Mawindi wilayani Mbarali, Dr. Homera amesema mradi huo ulitakiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka 2024, lakini umekuwa ukisuasua na kufanya wananchi wa kata ya Mawindi kushindwa kuzifikia huduma za afya na elimu, huku wengine wakipoteza maisha wakati wa kuvuka eneo hilo la mto Ruaha wakati wa masika wakifuata huduma mbalimbali na wengine wakivusha mazao kutoka mashambani. Homera amemwelekeza mkuu wa wilaya ya Mbarali Kanali Maulidi Surumbu ifikapo Juni 30 mwaka huu kufika eneo la kitongoji cha Nyaludung kufungua daraja hilo na kuanza kutumika, ikiwa kama ujenzi wake haujakamilika akamate wote wanaotekeleza mradi huo na kuwafungulia mashtaka ya kuhujumu mradi wa serikali kushindwa kutekeleza kwa wakati kama mkataba unavyoelekeza. Baadhi ya wakazi wa kata ya Mawindi wameeleza umuhimu wa daraja hilo kujengwa kwao kutokana na kuwa kiunganishi kikubwa, kwani huduma za kilimo zipo upande mmoja na huduma za elimu na za afya ziko upande mwingine. Hivyo likikamilika litawasaidia kusafirisha mazao yao na kuzifikia huduma za afya na elimu kwa urahisi tofauti na sasa. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Huyu bwana alipewa miezi 8 hajakamilisha. Saa hizi kaongezewa mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Zimebaki siku 25. Mwaga inatakiwa kae siku ngapi?
21.
Siku 21. Kwa hiyo zinabakia siku,
Yaani tukishamwaga tunaendelea na barabara pili ya pembeni kumaliza barabara.
yaani sawa. Labda mimi niseme kitu kimoja. Wakandarasi wengi sana wanaona raha sana tunapoambiwa umepewa muda wa nyongeza. Yaani badala ya kumaliza muda ambao umepewa, unasema unasubiria neno hilo, umepewa muda wa nyongeza. Hii ndio inaturudisha nyuma. Na watu kwa sababu wao hawana uchungu na wananchi wenyewe, na kwa kuwa wao wenyewe wanakaa mjini, wanaishi huko, wananchi huko ndio wanaojua umuhimu wa daraja, lakini sio nyie. Kwa sababu nimeona pale watoto mnavyoishi, ndugu zanguni, wewe ni Mtanzania, wewe si mkandarasi mzao. Hebu oneni uchungu kwa kuangalia wananchi wenzenu wanaoishi huku. Yaani ungekuwa wewe una bibi yako, una mama yako, una babu yako, una mama yako mzazi, anapita hapa kila siku anaona daraja likamiliki, na wakati wa masika mtu anaogopa, na daraja wakati mwingine linaondoka na maji, watu wanabaki upande wa pili, wanajifungua wanakufa. Wewe kama Mtanzania ambaye ndo mzawa, unalielewa hilo? Na je, unachukua hatua gani kukamilisha hizi daraja ndani ya hizo siku 25 zilizobaki?
Tunakuahidi ndani ya siku 25 zilizobakia hizo tutakuwa tumekamilisha.
Changamoto iliyopo, watu tukilipa hela, wakati mwingine hela zenyewe zinachepushwa, unaenda kufanya shughuli nyingine, huku unasema kwa sababu huku ni kijijini hawatuoni, huku tunakaa tu. Sasa mimi nikwambie, sasa mimi nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tarehe 30 mwezi wa 6 nikuombe uje hapa. Ukifika hapa pita kwenye daraja juu. Huku pakiwa pamefukiwa, huku upande huku na upande wa kule pamefukiwa, pita kwenye daraja juu. Na kama watakuwa hawajakamilisha, baba anakupa masaa 48 wakamate waweke mahabusu. Yaani we kama huyu hapo na huyo mwingine kama yuko wapi, ni mradi yuko Mtanzania tu, yuko Tanzania hapa hapa, tutawakamata, tutaweka ndani. Tumechoka kuvumilia na kusema kwamba tunaongezea muda, tunaongezea muda, tunaongezea muda. Kidaraja hiki cha milioni 194 unakichelewesha.
Sasa je, ukipewa ujenge madaraja makubwa wewe utaweza kukaa siku zote? Si utasema niongezewe muda miaka 3? Sasa ndugu yangu, sisi hatutaki kukulaumu, hatujui mazingira uliokuwa unapitia. Na hapa amesema kulikuwa na mvua, kulikuwa na mambo mengine. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata usipopita wewe, labda utakuwa umebanwa, basi hata diwani na afisa tarafa na nani wapite hapa juu ya daraja hapo wakupe taarifa. Na kama utakuwa vipi, OCD yuko wapi sijui, utakuja kuwakamata hawa ili tuwafikishe mahakamani kwa kutucheleweshea mradi. Sheria inaturuhusu, kwa sababu mkataba si tarehe 30 mwisho. Ikifika tarehe 30 ametucheleweshea mradi wetu, tuna uwezo wa kumshtaki. Kwa hiyo tutakuja kukukamata, tunaenda kukushtaki. Maana nasema haki jinai hapa ndo tunakwenda kisheria sasa. Haki jinai tunazingatia, na wewe haki yako tunakupa. Haki yako tunakupa na haki jinai tunazingatia. Unakuja unamkamata, unaandika charge kwa kuchelewesha mradi wa serikali kwa makusudi. Alafu tunakukamata, tunakuweka mahabusu, siku ya pili mahakamani. Alafu tutakwenda kuelekezana huko kwa sababu umetucheleweshea mradi kwa muda mrefu. Hatuwezi tukakaa sisi hapa. Tatizo ni kwamba wakiona mradi huko ndani sana, wao huko wanajificha, hawatekelezi mradi kwa haraka. Matokeo yake wananchi wanateseka, wanaanza kuitukana serikali. Serikali hii haitujali, serikali hii haitujali. Wakati Mheshimiwa Rais bwana anapambana kutafuta hela, zinakuja huku, kuna mijitu iko huku inajificha tu. Wewe miezi 8 umepewa, unaomba tena miezi mingine. Sasa tarehe 30 mwezi wa 6, kama sio wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu OCD yupo na vyombo vingine vya usalama vipo, basi tutawapa haki zao za kisheria. Si nataka tuwape haki za kisheria. Na hapa mkataba wetu unaisha tarehe 30 mwezi wa 6. Marufuku kumuongezea tena mkataba.
Changamoto tunayoipata wakati wa kifuku, watoto kwenda shule mpaka tukawavushe tuwarudishe. Tukiugua mpaka ukavushwe, ina maana kama maji yamejaa inatakiwa uzunguke Matemela au uzunguke Mabambila ukahudumiwe Lujewa. Kwa sisi yani imekuwa ni shida sana. Hiki kidaraja kidogo alichokuwa wametuwekea kwa kifuku kilikuwa kinafumuka. Ina maana kama wananchi watakuwa hawajafanya maendeleo ya kukitengeneza, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Tunashukuru Mungu, huu mradi waliokuja kuanzisha kama hutakamilika, watakuwa wametusaidia sana Wananyarudungu pamoja na hivi vitongoji vingine, kwa sababu asilimia kubwa kilimo wametegemea ng'ambo. Na hawa huku wa ng'ambo elimu pamoja na matibabu ni ng'ambo hii huku. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwanza tunashukuru sana kwa kututengenezea kadaraja kadogo kama haka. Kwa tunapata shida sana hapa. Kwa tunalima huko polini, tukishafika hapa tumepakia kwenye gari tunashusha. Weka begani hadi ng'ambo ya huko. Naanza kupakia tena. Kwa hiyo walivyotengeneza kadaraja haka kama tusefu sana, lakini napo kalikuja kalifumuka. Kanda tulikuwa tunavusha hapo kama magunia tukitoka nayo huko tunavusha kwenye pikipiki tunabeba begani hadi huko. Kwa hiyo walivyotujengesha kwanza, kikubwa ninachoshukuru, yaani viongozi wetu wamepambana sana mpaka kufikia kiwango kama hichi, wamepambana sana. Yaani kwa hapo sina cha kuambia, ila wamepambana sana. Daraja hili jipya itatusaidia sana. Yaani daraja itatusaidia sana kwa sababu tulikuwa hatuna daraja. Kwanza tulikuwa hatuna imani kama hii daraja itamalizwa, lakini kwa watu kama hawa najua daraja itaisha.